Tunasoma Biblia mara moja, kitabu cha Yohana, Yohana sura 3 na mstari wake wa 16. Niko na Biblia ya Kifaransa, lakini inaeleweka hiyo andiko kwa sababu iko hapo. Jean chapitre 3 verset 16, la Bible dit ceci. En fait, Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin quiconque croit à lui ne périsse pas, mais ait la vie éternelle. Amen.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen.
Amen. Somo hii tumeianza mwezi ulioanza mwaka, namaanisha kwamba mwezi wa kwanza tumeanza hii somo na itaenda miezi misita, na iko pale kwa wale wageni wetu, na hatutaenda kando na hii somo. Kwa sababu gani Mungu atake tufundishe somo ya wokovu kanisani? Ijapokuwa ni somo nilikuwa nafikiria itafundishwa kwa barabara, musoko, kule nje, ili kwamba wapagani waokoke waje kanisani. Mungu ana sababu mingi za kufundisha hii somo kanisani. Ya kwanza, kuandaa watakatifu, lakini pia kuwakamilisha ili kwamba wapate kumulaki Bwana arusi mawinguni. Ya pili ni kuandaa watu wakae katika ile pendo ya Mungu, lakini pia washikilie ile uzima ili kwamba wasipate kupotea, bali wapate kukamilishwa katika pendo la Mungu na wapewe nafasi katika uzima wake. Naeleweka vizuri? Hii somo tulipofikiria sana iko na changamoto mahali, kwa sababu ina fimbo zake, ama niseme na mikwara yake, lakini si mikwara ya kuvunja watu miguu ama mikono, lakini kutaka kuimarisha watu wakamilike katika wokovu. Wokovu ni kitu cha pekee ambacho kanisa inapaswa kulinda, kwa sababu hakuna mtu ambaye atamuona Mungu kama hakuokoka. Na ndiyo maana tunasisitiza sana kuambia watu, usipoteze wokovu, uilinde sana kuliko pesa, kuliko safari, kuliko manyumba, kuliko kila kitu ambacho unaona cha thamani, kwa sababu vile vyote unalinda ni vitu ambavyo vitakuacha ama utaviacha kwa muda ambao unaweza ukatokea. Unaweza ukaacha pesa, mali, nyumba, mke, watoto, kila kitu unaweza ukaacha, lakini wokovu ni Yesu ndani yako. Ndiyo maana alisema kwamba vyote vitapita, lakini neno langu litadumu milele. Ina maana kwamba wokovu ndio itatupatia nafasi ya kukaa katika ile uzima wa milele. Ina maana vyote vitapita, lakini wokovu haitapita. Utanielewa. Sasa ni kitu ya kufikiria sana na kutafakari sana. Ni kweli maandiko yanasema kwamba kila mwenye ameokoka ama kila mwenye aamini hatapotea. Lakini nataka kukanusha kitu hapa, maana hii somo inabidi tuifundishe si kwa elimu ya mwanadamu, lakini kwa elimu ya Roho Mtakatifu, ili kwamba kanisa lipate kuelewa, kwa sababu Roho ndiye anajua nini inafaa kwa kanisa, hasa kwa muda tumo ndani Hii magharibi tumo ndani. Hatutaifundisha somo hii hasa mimi kiteolojia, lakini tutaifundisha jinsi Mungu anavyotaka ili kwamba kanisa liwe kwa barabara ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nirudie nyuma kidogo. Watu wote ambao walikosana na Mungu hawakupata kibali na nafasi mbele za Mungu. Tukianza na Mwanzo sura 3 mstari wa kwanza, ukisoma utaona Mungu aliumba Adamu na Eva akawatia katika bustani ya Edeni. Bahati mbaya wakakula matunda ya Mungu, Mungu aliwakataza, Mungu akawafukuza nje. Tukisogea pia katika kitabu cha Mwanzo sura 6 utaona dunia, Biblia inasema kwamba watu wa hizo nyakati walifanya maovu na machukizo sana mbele za macho ya Mungu. Mungu akafungua mbingu zake akanyesha mvua, wote wakaangamia. Lakini pia kitabu cha Mwanzo sura 15 mstari wa kwanza, habari za Sodoma na Gomora mnajua, wale walipigwa kibiriti wakamalizika. Hayatosha, katika kitabu cha Petro wa pili sura 3 mstari wa 6 Biblia inasema kwamba kama ilivyokuwa nyakati zile, hivyo hivyo hii dunia nayo itakavyokuwa. Kibiriti inaandaliwa kuchoma kila kitu, gari, nyumba, pesa. Mwanadamu yeyote alishindwa kulishika neno la Mungu na kuliishi, atachomwa kabisa bila huruma na namalizika. Lakini kabla nisogee sana, nikuambie kwamba uko na muda kidogo hapa chini ya jua, kidogo sana. Na hii haiko tu ya kuhubiri kwa matanga, lakini pia hata kanisani ni kuamsha dhamiri za watu, kuonyesha mtu kwamba ni kitu ambacho ni kitu tu kidogo, niseme hivyo kwa sababu Biblia inasema ni mavumbi. Ndio maana nasema kwamba mwanadamu ni kitu kidogo. Sasa hakuna kitu tunaweza kujivunia kama haiko Mungu ndani yetu. Kama uko na miaka mingi hapa chini ya jua, pengine Mungu akuneemisha upate miaka 100 pengine, lakini kwa sasa ni miaka 70 kushuka. Hata watoto ambao hawajafikisha miaka 2 mwaka moja wanakufa. Ina maana kila mtu ataondoka. Lakini sasa ukiondoka na haukuokoka, najua kuna watu ambao wako kanisani, lakini majambazi mbele za Mungu. Na hii ndiyo lazima tukazie, na hii ndio itasababisha watu wengi watakuwa waliingia kanisani na wanabakia. Ushangale tu parapande nalia hapa, hata mimi nahubiri hapa nabakia. Kwa sababu Biblia inaikanusha, inasema kwamba si wote wote waitao Bwana Bwana ndio watampata kumpata, si wote. Na wengine wanaita Bwana Bwana, lakini Mungu akisikia sauti zao, wamoja ni mamende mbele za Mungu, wengine mapusi, wengine masungura, wengine majina tofauti. Na siongee hivi kwa ubaya, lakini naongea hivi ili kwamba mtu mmoja anipate. Maana katika kitabu cha Mwanzo sura 6 Mungu aliita watu minyama, na ndiye Mungu alizuma mbingu na nchi. Aliwaita minyama kwa sababu watu hawasikie. Nuhu alisimama kuhubiri miaka 100, lakini watu hawakubadilika, walibakia katika zile zile tabia zao. Mungu akasema hii ni minyama. Na watu wa nyakati hizi kuna wale Mungu ataita minyama tu, mambwea, kwa sababu wanasikia neno lakini hawalishikilie zamu kama vile binadamu, wanaiona kama bure. Mungu anasema hii ni minyama kabisa. Ingilijua ama wangilijua kitu kijacho mbele. Hawajui kwamba Biblia inasema kwamba mwanadamu anatembea lakini ni kama kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ua huwa linaonekana vizuri, linapendeza, lakini jioni linakunja kabisa kwa sababu ya jua. Hivyo hivyo ndivyo maisha ya mwanadamu ilivyo. Hivyo maisha ya mwanadamu ni kitu ambacho hatuwezi hata kwa sasa ni chini sana, ni chipu sana. Kwa hiyo hakuna kitu tunaweza kujivunia ama tunaweza kuchunga kama haiko ule Yesu ndani, huyo pekee.
Sijamaanisha kwamba usibarikiwe, usipate pesa, usipate safari na vinginevyo, lakini pamoja na safari, pamoja na vyote, hakikisha unachunga Mungu ndani yako, kwa sababu huyu Mungu ndio atakupatia tu nafasi ya mwisho ya pumziko. Ndio maana katika Ufunuo 12:14 Biblia inasema kwamba heri wafu wafao katika Bwana, maana wakifa hawende kuangamia, hawende kuteseka, hawaingie katika ile moto ya milele. Lakini Biblia inasema watasahau shida zao za hapa chini ya jua, wanapewa nafasi ya kupumzika, wanatulia pale, hawatalia tena, hawatalipa renti, hawatafukuzwa tena, hakuna njaa, hakuna uchi, hakuna mateso, hakuna chochote pale. Pale ni kutulia, pale ni kutulia. Biblia inaposema heri, kuna ole pia. Ole iko na ole itakuwa zaidi kwa watu wa kanisa, maana haiwezekani usikie maneno ya Mungu asubuhi, mchana, magharibi na ukose kukamata mtazamo ama mwelekeo ambao itakupelekea Mungu. Na hii basi usingilizaliwa ama usingiliokoka. Afadhali ungebakia mdunia, ukae kule ufanye kila kitu ambacho unapenda, usikose vyote. Afadhali basi kama utakuwa Freemason, kama utakuwa Illuminati. Nikisema hivi sijakosea, maana maandiko inasema kwamba mchafu naendelee kujichafua na mtakatifu azidi kuchunga utakatifu. Maana ukichunga utakatifu muna baraka, muna vyote ambavyo unahitaji. Ndiyo maana katika kitabu cha Mathayo sura 3, sura 6 na mstari wa 33, tutafute ufalme wa Mungu na haki yake, alafu vingine vitakuja. Ina maana katika wokovu muna pia baraka. Hatuokoke tu kwenda mbinguni, lakini pia tunaokoka ili kwamba tuvikule hapa kudunia. Ndiyo maana Yesu aliambia Petro, hapa kudunia mtapata maradufu, lakini baadaye mtapata pia na uzima wa milele. Hasa tunapookoka haimaanishi kwamba tutakuwa masikini, haimaanishi kwamba tutakuwa watu babure ama watu wenye habana heshima. Heshima ya sasa na kuwa star wa sasa ni ule mtu mwenye ameokoka, anabeba Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo heshima ya pekee, na hii ndiyo Kristo anataka kwa kanisa, kila mtu amwendee, maana akimwendee hatapotea, bali atapata ile uzima wa milele kulingana na ile andiko ambayo tunasoma pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Sitakudanganya. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura 2 mstari wa 4. Joshua huko ndani, soma andiko hiyo. 1 Jean chapitre 2 verset 4. Kwa sababu ni kweli, soma Yohana wa kwanza sura 2 mstari wa 4.
Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4, Biblia inasema, yeye asemaye nimemjua wala asishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Amena.
Ubarikiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, ni kweli tunasema kwamba mtu ambaye ameokoka hafanyi dhambi. Sasa ukiua mtu haufanyi dhambi hata kama umeokoka. Ukifanya uasherati haufanyi dhambi hata kama umeokoka. Ukibeba mke wa mtu haufanye dhambi hata kama unaamini kwamba Yesu ni Bwana. Hii unafiki ambayo inakuwa mu makanisa za baporo. Mimi sitaki mambo tutoe vile vitu, maana hakuna mnafiki ataingia mbinguni. Ufunuo sura 21 na mstari wake wa 27. Soma hiyo usikie.
Amena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siongee hivi kwa sababu nakuchukia, ni kwa sababu nakupenda na mimi najua naona nipenda. Kanisa za baporo za mingi ziko na unafiki ndani. Hasa unafiki na utakatifu abiendani. Unafiki na hekima abiendani.
Sasa Mungu njoo anachunguzaka mioyo yetu na viuno vyetu. Anajua Delphin anawaza nini, anafikiria nini juu ya ndugu Desai. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaweza ukajifanya, lakini Mungu anakujua na ananijua. Na hii ndiyo maana hii somo itatusaidia sote, kwa sababu mbinguni hakutaingia mnafiki. Mnafiki hataingia kule, hakutaingia ule. Kama mwenzako anakukosea, muite, mumalize, safari iendelee. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Biblia inasema tuungame dhambi zetu sisi kwa sisi, sisi kwa hasa sisi wa Kristo. Na hii ndio niko naogopa, kwa sababu kulingana na maandiko, ngalao neema iko, wengi watabaki kwa sababu ya hii kitu. Ni kweli tunakuona, tunakuangalia, unapendeza, na ndani yako Mungu anakuona, hamuna kitu. Yesu haiko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sijakosea. Kwa sababu kitabu cha Mathayo sura 25 mstari wa kwanza ukisoma ukishuka utasikia habari za wanawali 10, mabikira 10, wote walikuwa mabikira, hakuna yule alikuwa alishajua mwanaume, na hawa walipewa mwaliko wa kusubiria bwana harusi ili kwamba wapate kumuaga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema kwamba katikati yao mlikuwa wale ambao ni wajinga. Haleluya. Katikati ya wale mlikuwa wajinga watano na watano wenye busara. Hii inalinganishwa na kanisa sasa. Kuna watu ambao wako kanisani, ni kweli wanachunga ile moto wa Roho Mtakatifu ndani yao, lakini pia kuna wengine wako ndani hawajua wako mnini. Na hii wakati ikifika, parapanda ikilia, my friend, my man, my sister, hawendi. Utasubiri parapanda ya pili. Na hii itakuwa mbaya sana. Na kuambia parapanda siku italia, watu batachanganyikiwa. Ule mwenye atabakia mwa hii dunia ataona ile pesa yake haina maana, gari yake haina maana. Kama alishafanyikiwa kwenda ngambo, hataona ngambo iko na maana. Kama alishapata chochote, hatajisikia kwamba iko na furaha, kwa sababu amekosa katika ile furaha ya milele. Watu hawataona vitu vyao kama viko na thamani. Bwana Yesu asifiwe. Watu watakamata magari wanachoma, lakini neema haiko. Neema ilishatoka, neema haiko, na neema siku itatoka mdunia hii. Hii dunia, my friend, hakuna mwenye ataona furaha, hata kuwe na nini, hata kuwe na cheo, hata kuwe liwali, hata kuwe rais, hata kuwe papa, hata kuwe sijue shehe, hata kuwe pasteri. Maana katika kunyakuliwa kutakuwa hata mapasteri batabakia, wazee batabakia, wainjilisti watabakia, Wakristo watabakia, ni wale wavuguvugu, hawatakuwa na furaha ya huduma. Ndio maana maandiko yanasema kwamba hizo nyakati zitakuwa mbaya na ngumu sana kwa wale watabakia, maana neno la Mungu la kweli halitakuwa katika dunia. Yoeli anasema kwamba kwa sababu Bwana atatuma njaa, nayo njaa ya neno lake. Haleluya! Bugali itakuwa, lakini neno halitakuwa. Batu batalipa manauli, banatoka Amerika wanakia tafuta injili kuebeneza. Watu wa Mungu walishajiendea. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanatoka kuebeneza juu pesa zitakuwa tu, zitakuwa ziko, wanaenda tafuta injili Nairobi, haiko. Bwana Yesu asifiwe. Bapasteri batakuwa biko banahubiri vya bongo bongo tu juu neema Roho Mtakatifu haiko, bale wenye watabaki. Bwana Yesu asifiwe. Tena anasema ndatuma kiu. Hiyo kiu haitakuwa ya kukosa soda ama maji. Maji itakuwa iko, lakini neno langu halitakuwa katika dunia. Wapendwa, kama tutapenda leo, ndiyo neno la Mungu likae katika mioyo yetu, maana siku zitakujaka hii neno hautaisikia. Hautahubiriwa habari za kunyakuliwa, hautahubiriwa habari za mbingu, hautahubiriwa habari za kwenda katika ile raha ya milele, utahubiriwa vingine vingine. Kwa hiyo chunga Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ondoa kila kitu ambacho unaona kiko kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kule kubalabala njoo wanaweza kuni challenge. Anasema nani alikuambia kama pombe ni dhambi? Nani? Nani? Nani alikuambia kama pombe ni dhambi? Yesu aliibariki. Haya. Yesu aliibariki. Endelea tu kukunywa. Unaelewa sana. Lewa, lewa ujiviringite chini, urudie uko hivi. Lewa.
Lakini nakusomea kitabu cha Waefeso sura 6 mstari wa 18. Mungu amenijalia kujua maandiko kidogo. Biblia inasema kwamba mlevi hataingia katika ile uzima. Yaani ile uzima ni ya watakatifu. Hakuna mtu ataingia mule na kabuchafu kokote kale. Lazima uhakikishe kwamba umetakasika kwa neno la Mungu. Neno la Mungu na liwe kwa wingi ndani yetu. Ndiyo Biblia inatuambia neno la Mungu liongezeke asubuhi, liongezeke mchana, liongezeke usiku, liongezeke jioni, saa yote neno likae, maana neno ndio litakukamilisha kwamba umeokoka ama la. Wewe peke unajua yenye uko nafanya, eske vinaendana na Mungu ama hapana? Sijui, wewe ndio unajua, wewe ndio unajua. Hapa hakuna vitu vya kusema eti tuko tunakusambisha. Wewe peke ni lawyer wa wewe peke, na Mungu anajua. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunapohubiri hubiri watu wanaona kama tuko tunafanya dhihaka. Hatufanye dhihaka baba. Hii tunafanya njoo hukumu yote. Hii tu njoo yote ile. Hakuna ingine ambayo utasema eti ndasimama mbele za Mungu nianze kumfasiria kwamba mimi nilikuwa hivi na hivi, nilisaidia watu hivi na hivi, nilifanya hivi na hivi. Mungu hana hiyo muda. Hana hiyo muda. Wakati parapande italia tu utajikuta tu umebakia. Unabakia, hakuna vya kusema tena oh jishimaga. Jishimaga, wewe peke unajua. Dada yangu unajua, mama yangu unajua, watumishi wa Mungu tunajua, kila mtu anajua, anajua moyo wake, anajua moyo wake. Yesu anasema hivi, itakufalia nini upate ulimwengu mzima na baadaye ukose ile ufalme wa uzima? Hii iko na maana gani? Ukuwe na magari ambayo uliua watu juu ipate, ukuwe sijue na manyumba ambayo ulifanyizia mabaya ili uipate, itakufalia nini? Kumbuka kwamba shetani alimwambia Yesu, kama utaniabudu ndakupa kila kitu. Lakini Yesu alimwambia nini? Yesu alisema kwamba hauwezi kuabudiwa, mwanastahili kuabudiwa ni Mungu peke yake. Yaani inamaanisha kwamba vile vyote ambavyo alimuonyesha Yesu aliona ni ubatili, ni uchafu, basi niseme vipi. Hata Paulo anaikamilisha anasema kwamba kila kitu ambacho nilikuwa naona cha maana nakiona sasa kama vile mavi, kwa sababu Yesu amechukua nafasi ya kwanza ndani yangu. Yaani wokovu ni kitu kikubwa ambacho tunapaswa kuchunga, wapendwa wangu, wapendwa wangu, wale wanatufuata kumtandao, chunga wokovu kuliko gari yako, chunga wokovu kuliko mali yako, chunga wokovu kuliko kila kitu. Achungaye wokovu anachunga Mungu ndani yake, na kila ambaye anachunga Mungu ndani yake, Mungu hawezi kumwacha. Anasema kwamba mimi ndakuwa karibu na wewe, ndatembea na wewe, ndakula na wewe, na wewe utakuwa mboni ya jicho langu. Mahali pote ndasimama ama utasimama, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Kwa hiyo hakuna cha maana sana kama iko wokovu. Ni kweli tuko tunapitia muda mgumu hapa kwenye tunaishi, lakini hata hivyo Mungu hatatuacha. Chunga ule Mungu ndani yako, huyo Mungu atakupa nafasi ya maisha. Usipoteze Mungu juu ya maisha ya saa hii. Chakula isifanye upoteze Mungu. Haleluya. Chochote kile kisifanye upoteze Mungu. Mwanadamu mwenzako asifanye upoteze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wenzetu wanaume, wanaume mfanye hivi. Hao warembo ambao wameumbika saa hizi wasifanye mnapoteza Mungu. Chungeni Mungu. Hata kama unaona mrembo ni mrembo sana, anagutikisa, hisia zinaingia, kemea. Biblia inasema kwamba na tukimbia washerati, tusingoe washerati ingie, kwa sababu ikiingia tunaingiza shetani, na wakati tunaingiza shetani maisha yetu inaharibika. Shetani maandiko yanamuita kwamba ni muuaji, ni mnyang'anyi, ni mwizi, ni muuaji. Ukiingiza mauti ndani ya nyumba yako unajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wa baba tukimbie, tukimbie, turizike na babibi zetu. Hata kama bibi yako ni wa mfupi, rizika naye. Ule ndio Mungu alikupea, aliona kama ndo anakufaa. Hata kama bibi yako ni mweusi, usione huyu mweupe uanze kumlinganisha, unasema ukifanya hivi unafanya dhambi. Rizika na huyo mume, rizika na huyo mume, rizika na huyo mwanamke ambaye Mungu amekupa. Haijalishi iko na pesa ama hana pesa. Wa baba, turizike na babibi yetu, haujaoa. Wa baba, turizike na babibi yetu. Na nyinyi vijana, msichochee tamaa kama muda haujafika. Biblia inasema kwamba Usichochee tamaa kama muda haujafika. Ukichochea tamaa utafanya dhambi, na ukifanya dhambi unajitosha katika ile utukufu wa Mungu. Unajua utukufu wa Mungu inakuwaga kama maisha, hata kama huna pesa ni maisha unabeba. Unaona mtu anakuambia bwana nikopeshe pale 50,000, na wewe unajua kama ulala njala jana, ni juu ya ile utukufu. Sasa ukipoteza unakuwa ikabodi, ikabodi kwa sababu utukufu imetoka. Unakuwa mtu bure, mtu ambaye hana faida, hana ladha, kwa sababu umepoteza Mungu. Heshima yetu ni ule Mungu tunabeba, haiko pesa, haiko process. Unaona wanawake wote bana, mtu akipata tu process kama mwanaume, unaona wasichana wote wanaanza pita pale, ama wanaume kama msichana anapata process wote. Yo mwa aliniambia, vie nisemee pale, nisemee, nikusemee nini? Nikusemee juu iko na process. Biblia inasema mwanamke mwema anatoka kwa Mungu, si wa process. Haleluya. Omba Mungu atakufikishia mtu wa maana. Hapana kusema kwamba kakumena tafunga kambi hakuna chakula, nikipendana na huyu ndapata pesa, akienda kule atafika kule na kusababu na nakuwa na mwingine, na baadaye unaiwa dhambi ya bure. Fanya tu usherati, fanya tu, utapoteza Mungu, baadaye utalia. Marambroshebea. Yesu, chunga Mungu. Mungu njoo wa pekee, njoo tu baba wa kweli, njoo mwenyewe hawezi kukuacha. Pengine wote wanaweza kukimbia, lakini Mungu hawezi kukukimbia. Anasema ndakuwa pamoja na wewe hata mkaburi, ndakuwa pamoja na wewe hata ukiwa wapi, ndakuwa pamoja na wewe. Lakini baba yako, mama yako iko na mipaka. Kuna mahali ambapo atafika anashindwa, anasema mwanangu, nimekuwa na charge kubwa, nimekuwa na mzigo mwingi, sitakuweza tena, uende na wewe ujitafutie. Lakini Mungu hatakuacha. Tangia uliingia katika tumbo ya mama yako, na jinsi utatoka, na jinsi utatoka mwa hii dunia, Mungu atakuwa pamoja na wewe, na baadaye atakupa uzima mahali ambapo utatulia miaka yako yote, miaka yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe sana. Wa mama zangu, tuchunge Mungu. Usiache bwana yako eti juu kwa sasa hana kazi. Najua maisha yetu ya hapa, naongea kwa short short kwa sababu tuko kwa media. Maisha ya hapa isifanye unasema toka toka, kazi hakuna. Mvumilie. Katika ile uvumilivu Mungu anaweza akaleta njia. Mvumilie katika ile uvumilivu Mungu anaweza akakufungulia mlango. Mvumilie tu kule ile hadesi, jipake ile hata ile mafuta ya ile areshe mpaka kusuro wende. Utukufu ya Mungu tu itakupitisha. Usifanye vibaya juu ya kusema uta make up sijue sura yako na vingine. Hapana, hapana. Ule Mungu alikupa njoo wako, na ukimtupa basi unatupa Mungu. Ukitupa Mungu jehanamu. Haleluya. Tuondoe hipokrisi, tuitoe katika mioyo yenu, sijue unafiki, tuiondoe. Kama ni mbaya ni mbaya, ambia mtu umenikosea, tafadhali naomba tutengeneze, mimi sitaendelea hivi. Usibakie tu na charge mroho yako siku moja, siku mbili, siku tatu. Kumbuka Biblia inasema kwamba msingoe giza ikuje nongali na dhambi, ngali na sirika, utafanya dhambi. Unaona, Mungu anatuarifu mapema, maana anajua katika ile hasira ya kudumu dhambi itatokea. Utajikuta umeteta, utakutana na ndugu yako unaanza kumwambia, unajua Delphin alifanya hivi na hivi na hivi na hivi, na hiyo umeteta, umeshafanya dhambi, kwa sababu mimi siko pale na wenyewe unaniongelea, kuna saa iko kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tuondoe vile watu wa vile hawataenda mbinguni. Na kama somo ilikuja ili kwamba tukomae, mtu mwenyewe amekomaa hana nafasi ya bile, hatuna nafasi. Tuko na charge ya mingi. Yesu yuko ndani, amemaliza espace yote. Hatuna nafasi ya busutwa, hatuna nafasi ya maneno, hatuna nafasi ya vikwazo, hatuna nafasi ya vyovyote. Yesu amejaa. Ndio maana Paulo alisema, na mtu asinitabishe kwa sababu nimepigwa chapa la Kristo. Sasa Kristo anakaa ndani yangu. Mtu asinitabishe, sio mimi naishi, ni Kristo. Sina nafasi ya mauti ndani yangu kwa sababu uzima umechukua kila kitu. Sina nafasi ya mauti tena ndani yangu kwa sababu uzima imekaa ndani. Uzima inakaa ndani. Kama nimekukosea utanisamehe, na mimi kama umenikosea siku moja nakusamehe. Tusameheane ili kwamba tuende mbinguni. Tuende mbinguni. Tumekusanyika hapa tu, lengo ni moja, kwenda mbinguni peke yake. Maana nikwambia ukikuwa hapo utabarikiwa. Bamasfini pengine abaingie mkanisa biko na bitu, utapata mapesa, sijui utapata nini, bila ni vya kawaida. Haleluya.
Ba Bill Gates biko na milioni, ba Kagame biko na pesa, ba Tshisekedi bale wote biko na pesa, bale watu wenye tunajua kama ni watu wenye biko na fahamu ya mubaya. Tanisamehe kuongea hivi. Nataka kwamba kila mtu aelewe kwamba hivi vyenye vinatuleta hapa ni kwamba mioyo yetu iwe sawa, parapande kilia ama tukiwa tuko katika hii mwili tupate mahali pa kupumzika. Haleluya. Kuna matajiri ambao hata hawajawahi enda kanisani, hawajua hata kanisa, wako na mapesa, lakini kitu kikubwa ambacho tuko nacho hawana Yesu. Huyo Yesu ndio tutababebea. Tunabebea wale Bahindi, banaita Bahindu, wale banaabudu mabuda, Yesu ili abaokoe na awapatie uzima. Haleluya. Dunia iliwapatia pesa, lakini si ambao tuko katika ufalme wa Mungu tutawabebea Yesu, waje humu, waabudu, waokoke, waende mbinguni. Na hii ndiyo mission ya uinjilisti. Uinjilisti mko wapi? Twende tulete watu tuwapatie Yesu. Nimalizie hapa niseme kwamba nawapenda na mimi nawaombea kila siku, na mimi mniombee kwa sababu nataka niende mbinguni. Lakini nikienda mbinguni niwe miongoni ya watu watapewa taji. Nataka watu waje kwa Yesu. Kwa hiyo kama nimehubiri injili ya kukuumiza, unielewe, sio mimi. Ni Roho anaongea na wewe tu. Wewe kamata tu mabadiliko, kamate mwelekeo ili kwamba tupate kwenda pamoja. Hii dunia inaisha. Hamjui? Hii dunia inaisha, hatuko hapa. Msubirie tu mtaona. Subiria tu mtaona tu, mtashtuka tu, dunia imebadilika. Itabadilika. Mwenyewe hana roho ndani yake, ataumia sana. Sasa kama uko na mpando wa kando, uanze kufikiria jinsi ya kuiacha saa hii. Kama uko na bibi wa pembeni mwenyewe haiko bibi yako, uanze kufikiria jinsi utaachana na huyo bibi. Kama uko na bwana mwenyewe haiko wako, mwambie uende kwa bibi yako. Kama uko wewe vijana yangu, wewe uko napenda wasichana watatu baine kulimoya, hauna nafasi mbinguni, hauna hata. Na bahati mbaya ukuwe mtumishi, siku zako zote ulisumbuka, ulihubiri, ulifanya hiki na hiki, ama uliimba, ulifanya vyote vinapita vile. Kana ule umoya na upange mpango, tufanye harusi hapa, tukupatie mwanamke uende ishi naye, usibakie huko na rukaruka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Naombea na mimi niombee. Niko na kazi ya injili katika hii dunia. Nataka nihubiri injili Ulaya, nihubiri injili fasi yote. Kwa radio nahubiri kwa sasa, Mungu anasaidia, lakini sitaki niishie pale. Mniombee. Nataka injili ifike hata kwa Somali huku. Mungu awabariki sana na watendee mema.